Sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amira al-Mu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu az-Zahra ya sayyidata nisa'i al-alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi karbin wa bala, fanafuza fawzan adhima. Atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid: fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu anamzungumzia au anauzungumzia muujiza wa nabii wa Mwenyezi Mungu Saleh, wakati watu wake walipomtaka muujiza. Muujiza wake ulikuwa ni kumtoa ngamia pamoja na mtoto wake kutoka katika jiwe. Na Mwenyezi Mungu akampa maelekezo mtume wake kwamba ngamia huyu mwenye mtoto kutakuwa na taratibu maalumu katika kunywa maji. Kwa ibara nyingine nzuri, Mungu alitaka kuwapa mtihani na kuwajaribu watu wa Nabii Saleh. Kwa hiyo akagawa siku za maji, ikawa kuna siku maalumu ni siku ya kunywa ngamia na mwanawe. Kwa hiyo hata kama atakunywa dakika 5 siku hiyo watu hawaruhusiwi kwenda kuchota maji. Lakini haya yote yalikuwa ni mitihani na kuwajaribu watu wa Saleh. Kwa bahati mbaya watu wa Saleh wakafeli huu mtihani. Wakafanyaje? Wakaamua kumuua ngamia. Hawakutosheka tu na kumuua ngamia, bali wakamuua, wakamchinja, wakamkata miguu na nyama zake wakagawana. Kilichotokea ni nini? Baada ya kuukadhibisha mtihani huo, Mungu anasema fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha. Mungu akawaadhibu kwa sababu ya madhambi na makosa walioyafanya, na adhabu ile akaifanya sawa kwa watu wote, wote wakapata adhabu. Mungu akawaangamiza. Sasa nukta muhimu ni hii hapa, ya kwamba Mungu aliwaangamiza watu na aliwachukia watu kwa sababu tu wamemuua ngamia, na mtoto wa ngamia aliyetolewa kwenye jiwe ni mtume. Mtoto wa ngamia na ngamia ambaye Mtume Saleh alisema wewe jiwe toka, ngamia huyu akaitwa ni ngamia wa Saleh, akanasibishwa na Saleh. Mungu akawaadhibu watu, akawapa adhabu watu, na adhabu hiyo ikawaenea watu wote. Why?
Kwa sababu wamemkata miguu, wamemuua ngamia anayenasibishwa na mtume wa Mungu. Karbala, Abu Abdullah al-Husayn, watoto wa al-Imam al-Husayn, watoto wa al-Imam al-Hasan, hawa ni watu waliotoka kwenye mgongo wa mtume. Hawa ni watu waliotoka kwenye mgongo wa maimamu. Hawa sio walikatwa miguu tu, la, hawa walikatwa vipande vipande, wakauawa, wakauliwa. Kama aliyetoka tu kwenye jiwe kwa maelekezo ya mtume, Mungu alileta adhabu. Je, aliyetoka kwenye mgongo wa mtume, kwenye mgongo wa imamu? Katika Karbala walikuwepo watoto, na ukijaribu kusoma kwa umakini utapata ya kwamba watoto waliokuwepo Karbala walikuwa ni wengi. Katika watoto hao ni watoto wa Bani Hashim, ni watoto wa Bani Aqil, Al-Imamu Al-Hasan, Al-Imamu Al-Husain, walikuwepo watoto wa Ansar. Ndiyo inakuwa ni vigumu kutaja ni idadi ya watoto wangapi, lakini walikuwepo watoto wengi. Na katika jambo la kushangaza ni watoto waliokuwepo Karbala, pamoja na utoto wao, lakini muamala wao kwa tukio la Karbala haukuwa muamala wa kitoto. Watoto huwa wana tabia ya kuogopa mauti, huwa wana tabia ya kuogopa mapambano, lakini watoto wa Karbala walikuwa ni watoto inaoonekana walikuwa ni watoto wanaojua akida sahihi, ni watoto waliokuwa wanatambua kitu gani wanakifanya. Sasa swali la kujiuliza hapa kwa haraka haraka, kwa nini Al-Imam Al-Hussein alayhi salam atoke na watoto wa mgongoni kwake, atoke na watu wanaonasibishwa na yeye, atoke na watu wa Aqil na watoto wa Hasan? Taban, Al-Imam Al-Hussein alayhi salam lazima tutambue ya kwamba msafara wake ni kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo maana mwenyewe alikuwa anasema, inna rasulallahi qad amarani biamrin wa ana madin fihi, Mtume ameniamrisha jambo na mimi nakwenda kulifanya jambo hilo. Kwa hivyo utokaji wa al-Imam al-Hussein sio utokaji wa kwamba anakwenda kwenye jambo ambalo halitambui au halijui, la, ni utokaji wa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Anakwenda kwenye jambo ambalo ndiyo wadhifa wake na wajibu wake wa kisheria. Na ndiyo maana alikuwa anasemaje? Shaa Allah an yarani qatila wa shaa Allahu an yarahunna sabaya. Mungu anapenda anione mimi ninauawa na amependa awaone hawa wanakamatwa mateka, wanafungwa nyororo, wanahamishwa na kusafirishwa kutoka kwenye mji kwenda kwenye mji mwingine. Kwa hivyo kutoka kwake na watoto ilikuwa ni kwa maelekezo yaliyokamilika na kwa ujuzi uliokamilika na kwa utambuzi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Ili jambo la kwanza.
Lakini jambo la pili, na hili ni darsa muhimu sana mno, kawaida ya maumbile ya wanadamu, Mungu alivyowaumba, huwa wana tabia ya kuwapenda watoto na wana tabia ya kuathirika na watoto. Unapomuona mtoto anatandikwa, mtoto anapigwa, hata kama ni mtoto ambaye hatoki kwenye mgongo wako, mwili unababaika, mwili unacheza, mwili unahisi. Kwa nini? Ndiyo maumbile ya Mungu. Mungu ametuumba kuwahurumia watoto, na ndiyo maana Warabu wana msemo wao, wanasema ya kwamba hawa watoto wetu nao waona ni akbaduna, haya ni maini yetu. Linapoguswa lile ini linakutachi, linakugusa wewe hapa. Kwa hivyo ni vipande vya nyama yetu. Sasa Al-Imamu Al-Husain alitoka na watoto. Moja ya falsafa, huenda hawa watu wataona huruma, huenda hawa watu watabadilisha mawazo ya kumuua Husaini kwa sababu ametoka akiwa na watoto. Lakini jingine, Husain ibn Ali alitaka kuonyesha ya kwamba mapambano yake, mapinduzi yake, mabadiliko yake hayajawahi kutokea duniani na hatudhani kama yatatokea. Hatujawahi kuona mapinduzi, mwana mapinduzi anayekwenda kufanya mapinduzi anatanguliza watoto wake wauawe, mabinti zake wafe, watoto wake wa kiume wafe, wake zake wakamatwe mateka, alafu na yeye afe. La, kawaida ya wana mapinduzi duniani, watu wote wafe ili yeye abaki atawale, yeye na kizazi chake. Ndio wana mapinduzi duniani. Kwa hivyo Hussein alikwenda kuonyesha mapinduzi na mabadiliko ambayo hayajawahi kutokea duniani na katika mgongo wa ardhi. Akawatanguliza watoto wake na watoto wa ndugu yake na wadogo zake wakauawa katika ardhi ya Karbala. Al-Imamu Al-Husain wakati yupo Karbala na akiwa na watoto, hatutowasahau watoto wa Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba. Watoto wa Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba walikuwa chini ya mamlaka ya Al-Imamu Al-Husain, na ndio maana mwenyewe alipotoka Makka alisemaje? Alisema amruhum amri wa ra'yuhum ra'yi, jambo la watoto wa Hasan liko mikononi mwangu, rai za watoto wa Hasan ziko kwenye mkono wangu. Kwa hivyo watoto wa Hasan ni wa kwangu mimi. Na watoto wa Al-Imamu Al-Hasan waliokuwepo Karbala walikuwa ni kama wafuatao: Abdullah ibn al-Hasan, Zaid ibn al-Hasan, Ahmad ibn al-Hasan, Amr ibn al-Hasan, Abu Bakr ibn al-Hasan, Al-Hasan ibn al-Hasan, Al-Qasim ibn al-Hasan. Na alikuwa vile vile na mabinti wawili. Hawa ni watoto wa Al-Imamu Al-Hasan waliokuwepo katika ardhi ya Karbala. Abdallah ibn al-Hasan aliuawa na Harmala ibn Kahil al-Asadi laanahu Allah. Sheikh Abbas al-Qummi anataja kwenye kitabu chake ya kwamba kharaja Abdullah ibn al-Hasan, alitoka Abdullah ibn al-Hasan wa huwa ghulamun lam yurahik min indi nisa, ni mtoto ambaye bado hajafikisha miaka 15, akatoka kati ya wanawake. Yashtad hatta waqafa ila jambi ammihi al-Husayn, mpaka akenda akasimama kando kando ya ami yake Husain. Falahiqatuhu Zainabu binti Ali lituhbisa, Zainabu akatoka kwenda kumzuilia Abdallah ibn al-Hasan. Faqala laha al-Husayn ihbisih ya ukhayya, Hussein akamwambia dada yake, dada, mzuilie huyo mtoto. Lakini Abdallah bin al-Hasan faaba wamtanaa alaiha mtinaan shadida, Abdallah akakataa, akavutana, akahakikisha kwamba anakaa pamoja na ami yake al-Imamu al-Husain. Waqala la wallah la ufariqu ammi, la ilaha illa Allah. Angalia watoto waliokuwepo Karbala. Abdallah anasema aje? Anasema la wallah la ufariqu ammi, simwachi ammi hata siku moja. Wa ahwa Abhur ibn Ka'b la'anahu Allah ala al-Husayn bisayf faqala lahu al-ghulam waylaka yabna al-khabitha ataqtulu ammi. Bwana mmoja anayeitwa Abhur ibn Ka'b akanyanyua upanga anataka ampige nao al-Imam al-Husayn. Mtoto huyu Abdallah wa al-Imam al-Hasan akamwambia, akanyanyuka, anauzuilia upanga, anamwambia ewe mtu mbaya, mtu mchafu, nataka kumuua ami yangu. Mtoto huyu anazuia upanga wa mtu mzima. Fadarabahu Abhur ibn Ka'b bisayf fattaqaha alghulamu biyadihi faatannaha ila aljilda. Alipouzuilia upanga ule, bwana huyu upanga akampiga nao, upanga ule ukamwingia mtoto. Alafu kwa sababu ya nguvu na udogo wa mtoto, akawa mtoto ananing'inia kwenye upanga. Fa idha yaduhu muallaqa, upanga ukawa umemnyanyua mtoto yule. Fanada alghulamu ya abata, mtoto akawa analia, anamuita Huseini, jamani baba. Baadhi ya vitabu vikameandika kwamba alikuwa anasema ya amma. Fa akhadhahu alhusain wa qala ya ibna akhi isbir ala ma nazala bik, ewe mtoto wa kaka yangu, vumilia, subiri kwa haya yaliyokukumba. Wahtasib dhalika alkhair, inshallah tarajia kheri. Fa inna Allaha yulhiquka biabaika salihin, Mwenyezi Mungu atakukutanisha wewe na baba zako waliokuwa watu wazuri. Wakati Hussein anamliwaza mwanawe ambaye upanga ulikuwa umemnyanyua juu umemchana, faramahu Harmalat ibn Kahil al-Asadi fadhabahahu wa huwa fi hijri ammihi al-Husayn. Harmala ibn Kahil al-Asadi fadhabahahu, akenda akamtandika upanga mmoja akamchinja mtoto akiwa yuko kwenye mikono ya al-Imam al-Husayn. Katika ziyaratu nahiya ya al-Imam al-Hujja, imamu akimzuru babu yake al-Imam al-Husayn kwa machozi ya damu, anasema maneno haya ndani ya ziyaratu nahiya: assalamu ala Abdillah ibn al-Hasan ibn Ali az-Zaki, amani iwe juu ya Abdallah mtoto wa Hasan ibn Ali az-Zaki, la'ana Allahu qatilahu wa ramiyahu Harmalat ibn Kahil al-Asadi, Mungu wa mlani aliyemrusha mshare na aliyemchinja Harmalat ibn Kahil al-Asadi. Ni jambo la kuliza na jambo la kuhuzunisha na jambo la kusikitisha kuuawa mwanao, kuuawa mtoto wako mbele za macho yako na unashindwa kumsaidia na kumfanya lolote. Tiflun quti'at yadu wa huwa fi hijri ammih wa dima'uhu tajri wa surakhuhu wa awiluhu yufattitu sakhara al-asam. Mtoto amekatwa mkono, anachinjwa mbele ya mikono yako miwili. Kwa kweli ni huzuni, ni msiba ambao hata jiwe lazima linatikisika, lazima linahuzunika. Mtoto mwingine wa al-Imamu al-Hasan ni Ahmad ibn al-Hasan Huyu alikuwa na miaka isiyopungua 16, naye vile vile alipambana katika ardhi ya Karbala akauawa akiwa shahidi. Mabinti wawili wadogo wa al-Imamu al-Hasan hawa waliuawa pa kukanyagwa kanyagwa na farasi baada ya kifo cha al-Imam al-Hussein na kuingilia fujo zile, watoto hao walikanyagwa wa al-Imamu al-Hasan na wakaweza kufa. Watoto wa al-Imam al-Hasan waliobakia alikuwa ni Zaid na Hasanul Muthanna, lakini kwa bahati mbaya Zaidi huyu hakupata kizazi. Mtoto aliyezaa wa al-Imamu al-Hasan ni Hasanul Muthanna, huyu ndiye aliyebakia na akaweza kuzaa. Na huyu alipambana Karbala, alikuwepo Karbala akapambana, akapatwa ni majeraha mengi, wa ndugu zake wakaweza kumuokoa na baadaye akapona. Naam, katika watoto ambao hatutowasahau watoto wa al-Imamu al-Hasan katika ardhi ya Karbala ni mwanawe Qasim. Qasim ambaye alikuwa ndio jicho kwenye familia ya al-Imamu al-Hasan, na mwenyewe al-Imamu al-Husain alikuwa hapendi kumuona Qasim anakwenda kwenye uwanja wa mapambano, anakwenda kuuawa, lakin kana musirran ala dhalik, lakini Qasim alikuwa anasema lazima ende akapambane, asimuache Husaini yuko peke yake. Angalia msiba wa Qasim unavyohuzunisha, angalia msiba wa Qasim unavyotia huruma. Kwanza ni yatima, baba yake hayupo, baba yake amekushaondoka duniani. Na siku zote ukimuona yatima huwa unamkumbuka baba yake. Al-Imamu al-Husain alikuwa akimuona Qasim anamkumbuka ndugu yake Al-Imamu al-Hasan, anakumbuka masaib na mabalaa yaliyomkumba ndugu yake Al-Imamu al-Hasan. Qasim alipong'ang'ania kwenda kwenye uwanja wa mapambano na kwenda kumsaidia Al-Imam al-Husain, kwanza alikwenda kuaga. Alipokwenda kuaga Al-Imamu al-Hasan, Al-Imamu al-Husain akawa anakataa kumpa ruhusa, lakini baada ya kung'ang'ania Al-Imamu al-Husain akamwandaa mwanawe, akamvisha kilemba kikubwa, akakiteremsha chini ili aonekane ni mtu mzima, akamvisha kisawasawa. Lakini Husaini akawa anamwambia, wewe ndio uliobakia katika watoto wa kaka yangu Hasan, naomba ubakie, usende kwenye uwanja wa mapambano. Kasimu akamwambia, niliposikia maneno yako unatafuta mtu wa kukusaidia, ulipokuwa unasema hal min nasirin yansuruna, hivi yuko mtu ambaye yuko tayari kukisaidia kizazi cha mtume nimsaidie? Hal min dhabin yadhubu anna, yuko mtu yoyote ambaye anaweza kutoa aina yoyote ya msaada kwa ajili ya watoto wa mtume na wajukuu wa mtume? Qasim anasema mmeshindwa kuvumilia. Fabaraza alqasim wa huwa yaqul labbaika amma aba Abdillah, mimi niko tayari kukusaidia ewe ami yangu Aba Abdillah. Huseini anamwambia Qasim, Kaifa uriduka lidarbi suyufi wa ta'ni rimah, Qasim mwanangu, vipi wende ukapambane na najua kwamba utauawa, panga zikukate, mwanangu nikuruhusu vipi? Bado Husaini alikuwa mzito, hakubali Qasim aende kwenye mapambano. Qasim akawa analia, akazidi kulia. Mwisho alipoona Qasim hawezi kumshinda ami yake, akatoa kwenye mkono wake kulikuwa na kitu kama hirizi amekifunga, audha, kitu kama hirizi hivi imefungwa fungwa. Akaitoa akamwambia, amma, ninayo barua hii kutoka kwa kaka yako, kutoka kwa baba yangu Al-Imamu Al-Hasan, naomba uisome alafu ndio uchukue maamuzi. Je, utaniruhusu au utaniacha niendelee na vita na kupambana? Angalia barua ilivyokuwa imeandikwa. Husaini akaipokea barua ile. Alipoipokea barua imeandikwa, Bunai Qasim, idha raaita ammaka al-Husain ala ardi Karbala wahidan wahidan faridan fala tuqassir fi nusratih. Mwanangu Husain, mwanangu Qasim, idha raaita ammaka al-Husain, pindi utakapokumuona ami yako Husaini katika ardhi ya Karbala yuko peke yake, hana mtu wa kumsaidia, fala tuqassir fi nusratih. Qasim, haraka kamtetee, haraka kamata upanga umsaidie ami yako, usimuache peke yako. Al-Imamu Al-Hasan wakati alipopewa sumu, na sumu aliyopewa ilikuwa ni kali, ikawa imemwathiri mwili, umembadilika rangi na anatapika damu, na damu anayotapika anatapika vipande vipande vya nyama. Husaini alipokwenda kumuona anatapika, Husaini akawa analia na kuhuzunika, lakini Hasan akawa anamtuliza ndugu yake na kumwambia atulie na kumtaka asiwe na wasiwasi wowote wala asiwe na shaka yoyote. Hasan akawa analia yeye baada ya hilo. Husain akamwambia ndugu yake, kaka, kitu gani kinachokuliza wewe? Hapa ukifa ni dakika moja tu, anayekupokea ni Mtume, anayekupokea ni Fatimatu Zahra mama yetu, anayekupokea ni baba yetu Ali. Kitu gani kinachokuliza? Angalia majibu ya Hasan, anamwambia kinachoniliza ni ile siku ambayo watu wasiopungua 3,000 watakusanyika wote, wanataka wakuue wewe na wakupige wewe. Hilo ndio naniliza. Mwisho akamwambia, hakuna siku kayaumika ya Aba Abdillah, hakuna siku nzito, hakuna siku ya msiba wa kutisha na mkubwa kama siku yako ya Aba Abdillah. Na ndiyo hapo alipomuhusia mwanawe Qasim, akamwandikia na barua kana kwamba alijua Husaini atakataa Qasim kupambana. Akamwandikia na barua, Bunai Qasim, idha raaita ammaka al-Husaina ala ardi Karbala, ukimwona ami yako Husaini Karbala wahidan faridan fala tuqassir fi nusratih, ukimwona yuko peke yake basi toka nenda kamsaidie, usimwache peke yake. Baada ya maneno hayo, fadammahu al-Husainu ila sadrihi, Husaini akamkumbatia mwanawe kwa muda mrefu, hatta sakata ila al-ardi maghashiyan alayhima, mpaka wakazimia wakaanguka chini ardhini. Wanawake wakatoka wakawa wanalia, wa ammata Wa amma ijtama'na ala alqasim yuqabbilnahu yuwaddi'nahu, wanawake wakawa wametoka wanamuaga Qasim, wanamuaga Qasim, kuaga kwa mwisho, kuaga ambako hawatoonana tena, hawatoonana tena wala hawatokutana tena. Qasim baada ya hapo akaandaliwa vizuri na ami yake al-Imam al-Hussein, akenda kwenye uwanja wa mapambano. Mpokezi wa hili tukio anasema kharaja alaina min nahiyati al-Husayn, alitoka kutoka upande wa Husaini kijana, uso wake kafalqati qamarin tali', kama vile kipande cha mwezi kilichochimbuka. Alaihi qamisun wa izar, amevaa kanzu, amevaa shuka. Wa fi rijlaihi na alani, huku amevaa ndala mbili, amekamata upanga. Mtoto huyu anapambana, anakwenda mbele, anarudi nyuma, anasonga mbele, anapigana kishujaa, huku anaimba mashairi yakisema, kama mtanipinga, kama mtanikanusha, mimi ni mtoto wa Hasan, mjukuu wa Mtume, mjukuu wa Mtume, Mtume mwaminifu. Huyu hapa alipo ni Hussein. Hussein amebakia ni kama vile teka, hana mtu wa kumsaidia. Kila mtu amekusanyika kwa ajili ya kumua Hussein, mimi nimetoka kwa ajili ya kumsaidia. In tunkiruni fa ana najlu lhasan sibtu nabiyi lmustafa walmu'taman hadha Husainun kalasiri lmurtahan baina unasin la suqu sawba lmihan bainama huwa yuqatil idh inqataa shisa na'lih, wakati anapigana anapambana, ndala aliyokuwa ameivaa Qasim ikakatika. Ilipokatika, Qasim hakujali wala hakuangalia kwamba yuko katika jeshi, akainama chini ili aitengeneze ndala yake. Bwana mmoja anayeitwa katika kabila anaitwa Al-Azdi, alipoona Qasim yuko katika hali ile, faahwa bisaifihi ala rasi al-Qasim fafalaka hamatahu. Allahu akbar! Bwana huyu alichokifanya, akachukua upanga akauelekeza kwenye kichwa cha Qasim. Alipoupeleka upanga kwenye kichwa cha Qasim, mtoto wa al-Imam al-Hasan, mtoto wa Mtume, mjukuu wa Mtume, fafalaka hamatahu, akakigawanya kichwa chake, akakipasua kichwa chake. Fasaha al-ghulam ya amma adrikni, mtoto yule akapiga kelele, akawa anaita Qasim, ami njoo unisaidie, ami njoo uniangalie, ami njoo unione. Fajaa alhusainu ila ibni akhi, Husaini akashindwa kuvumilia, akatoka kwenda kumuona mtoto wa ndugu yake. Washadda ala qatili Qasim faqatala, Husaini akapambana na yule aliyemuua Qasim akamuua. Thumma jaa ila ibni akhi, Husaini akafika mpaka kwa Qasim mtoto wa ndugu yake. Wa huwa yafhasu al-ardi bijirahai birijlai, akawa anatupatupa miguu kama vile unavyoona kuku waliochinjwa. Ayuha almuwali lahidh hadhihi alkalima, ewe unayewapenda ahlul baiti, ewe unayekipenda kizazi cha Mtume, ewe unaelia kwa ajili ya alimamu Lhusaini, kwa ajili ya Mtume. Angalia Husaini alivyokuwa analia na maneno aliyokuwa anasema. Anasemaje alipomuangalia Kasimu anarusha miguu kama vile kuku aliyechinjwa? Akasema, bu'dan liqaumin qataluk wa min khasmihim yawma alqiyamati jadduka wa abuk. Bu'dan liqaumin qataluk, Mungu awalani hawa watu Mungu awaue hawa watu, Mungu awalaani hawa watu waliokuua. Siku ya Kiyama hawa Watagombana na babu yako na baba yako, ndiye watakayevutana nao. Mwanangu Qasim, yaizu wallahi ala ammika an tad'uwahu fala yujibuk. Mwanangu Qasim, ni huzuni iliyoje, ni msiba ulioje. Baba yako Husaini anakuita lakini huwezi kumjibu. Au yujibuka fala yuinuk, au anakuita unaitikia, lakini baba yako akusaidie kitu gani? Au yuinuka fala yughni anka shay'a, au anakusaidia. Au yuinuk fala yughni anka shay'a, au anakusaidia lakini akusaidie kitu gani kitakachokufaidisha wewe? Husaini thumma hamala alqasim ala sadri, Husaini akambeba mwanawe, akambeba Qasim kwenye kifua chake. La ilaha illa Allah. Damu zote za Qasim zinaenea zinamwagika kwenye kifua cha Husain. Warijla alqasim takhutani alard, miguu ya Qasim ikawa inaburutika. Bi abi wa ummi. Sio kwamba Qasim alikuwa mrefu, sio kwamba Qasim sio kwamba Qasim alikuwa analemea au alikuwa mrefu, la, kwa sababu Husaini baada ya kuuawa Abul Fadhl al-Abbas alisemaje? Alisema alana kad inkasara dhahri, hivi sasa mgongo wangu tena umevunjika, siwezi tena kusimama. Tarikhi inasema baada ya kuuawa Abul Fadhl al-Abbas, Husaini alikuwa hawezi kusimama kisawasawa, alikuwa akitembea na inama inama. Akambeba Kasim huku miguu inaburutika, akambeba akenda naye, akamuweka ila janibi waladihi Ali al-Akbar, akamuweka kando kando ya mwanawe Ali al-Akbar. Husaini akawa amekaa analia upande huu, analia anamwangalia mwanawe Ali al-Akbar aliyekatwa vipande vipande. Fataratan yanhani ala waladihi yunadi ay wa walada wa Aliya, ewe mwanangu, ewe Ali. Wataratan ala ibni akhihi alqasim, na wakati mwingine anamwangalia mwanawe Qasim huku analia, anaita wabna ukhayya wa Qasima. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Tub alayna ya Allah ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawma al-qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka na kwa sharaf na kwa utukufu ya roho za Ahlul Bait waliohudhuria katika majlisi hii. Mwenyezi Mungu tunaamini roho za Ahlul Bait ukitajwa msiba wao wanahudhuria mahala hapo. Mtume anapotajwa mahala tu anaposifiwa, maulama wanatuambia ya kwamba mtume anahudhuria mahala hapo kwenye hadhara na kwenye maulid. Ya Rabbi, tunaamini vile vile kwamba mtume anahudhuria sehemu hizi ambazo Ahlul Baiti hutajwa, masharifu hutajwa. Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka na kwa sharaf ya roho ya mtume iliyokuwepo mahala hapa. Mungu tunakuomba kwa baraka ya machozi ya mtume yaliyomwagika mahala hapa. Tunakuomba ya Rabbi kwa baraka ya huzni Ya Mtume kwa sababu ya msiba wa mjukuu wake siku hii ya leo Qasim. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, waliohudhuria hapa kwenye majlisi hii, wako wakulima, wako watu wasio na vibarua, wako walioajiriwa, wako walioajiri, lakini ya Rabbi wote wana matatizo katika seksheni zao na katika shughuli zao. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya huzuni ya Mtume Muhammad, kwa baraka ya kilio cha Mtume Muhammad, kwa baraka ya uwepo wa Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu waondolee matatizo waliokuwa nayo. Mwenyezi Mungu, kila aliyekuwa na matatizo katika seksheni yake, ya Rabbi muondolee tatizo linalomkumba. Mwenyezi Mungu, na wale ambao hawana vibarua, hawajapata kazi yoyote, Ilahi tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za Zainab, kwa baraka za Ramla, kwa baraka ya Laila, kwa baraka ya wake zake al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Hussein, Mwenyezi Mungu wape vibarua vilivyokuwa vizuri. Mwenyezi Mungu, wale ambao vipato vyao ni vidogo, basi Mwenyezi Mungu wape vipato vilivyokuwa vikubwa. Mwenyezi Mungu, wale ambao wana matatizo katika shughuli zao, biashara zao hazijasimama, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya watukufu waliokuwepo mahala hapa, Mwenyezi Mungu biashara zao na shughuli zao zikae vizuri. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile kwa sharaf na kwa utukufu wa malaika Jibrail na malaika Israfil na malaika wote waliokuwa wakubwa na watukufu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, hali zetu za maisha zimekuwa ni ngumu, shilingi imekuwa ni tabu kupatikana. Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe maisha yaliyokuwa mazuri na yanayopendeza. Mwenyezi Mungu tupe riziki iliyokuwa pana na iliyokuwa ya halali. Tupe riziki ya Rabbi iliyokuwa kubwa, ambapo hatutomhitajia mtu yoyote kuhitajia wewe Mwenyezi Mungu mmoja. Ilahi Mwenyezi Mungu vile vile ya Rabbi, katika kikao hiki kuna watu wana maradhi, kuna watu wana presha, kuna watu wana matatizo ya sukari, kuna watu wana matatizo ya figo, kuna watu wana maradhi mengine ya Rabbi wanaona aibu kuyasema. Mungu tunakuomba kwa baraka za maradhi waliokuwepo katika ardhi ya Karbala, kwa baraka ya wagonjwa waliokuwepo katika ardhi ya Karbala, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, kila aliyekuwa na maradhi muondolee maradhi aliyokuwa nayo, kila aliyekuwa na magonjwa muondolee magonjwa aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu wape tiba katika tiba yako, Mwenyezi Mungu wape dawa katika dawa zako. Mwenyezi Mungu wewe ndio unayetoa shifa, ya Shafi, ya Kafi, ya Muafi. Ewe Mwenyezi Mungu mwenye kuponya, ewe Mwenyezi Mungu mwenye kutoa dawa, Mwenyezi Mungu waponye waja wako waliokuwa na maradhi na matatizo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za watukufu waliokuwepo hapa, kwa baraka za Ahlul Bait waliohudhuria majlisi hii na kikao hiki, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kuna watu wana matatizo na wake zao, kuna wanawake wana matatizo na waume zao, kuna watoto wana matatizo na familia zao na baba zao na mama zao. Mwenyezi Mungu, kila mwenye matatizo na mwanawe muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kila aliyekuwa na matatizo na mkewe, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu zifanye nyumba zetu ziwe ni nyumba za upendo na maelewano mazuri. Mwenyezi Mungu zifanye nyumba zetu ni nyumba za maelewano na watu kukaa vizuri. Mwenyezi Mungu tunakuomba kila mke aliyekuwa na matatizo na mumewe, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Tunakuomba ya Rabbi, kwa sharafu ya al-Imam al-Hussein, kwa baraka ya al-Imam al-Hussein, ya Rabbi, hauza yetu hauzatul Imam Sadiq alayhi salam, chuo chetu cha al-Imam Sadiq, Mwenyezi Mungu bado hakijakaa kisawasawa, bado kina mitihani mingi, bado kina matatizo mengi, kuanzia walimu wake mpaka mashehe wake na wanaosomesha. Mwenyezi Mungu tunakuomba hauza hii uiangalie kwa macho yako mawili ambayo hayalali. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, baraka zako na utukufu wako ya Rabbi uiangalie hauza hii ya al-Imam Sadiq. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, hauza hii macho yako usiondoe tarfata ainin abada ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, uilinde kwa nguvu zako ulizokuwa nazo, uichunge kwa uchungaji wako uliokuwa nao. Mwenyezi Mungu tunakuomba uinusuru kwa nusura yako uliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu walinde mashekhe wake na wasimamizi wake na walimu wake na kila wanaolisimamia hauzatul Imam Sadiq. Mwenyezi Mungu, yoyote anayetakia hauza hii kwa shari, shari hiyo mrudie mwenyewe. Yoyote anayekusudia kwa ubaya, ubaya huu mrudie mwenyewe. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi vile vile Khidma ya Alimamu Sadiq, utumishi wa Alimamu Sadiq na watumishi wa Alimamu Sadiq, Mwenyezi Mungu bado hawajakaa vizuri na wala hawajakuwa kisawasawa. Kumekuwa na changamoto nyingi na mitihani mingi ya Rabbi. Wanafunzi wetu wanaokwenda nje wamekuwa wakizuiliwa, wanaosafiri wamekuwa na matatizo airport, kumekuwa na dhana mbaya dhidi yao wanaokwenda kusoma. Mwenyezi Mungu tunakuomba masiku haya tuliyokuwa nayo, tunaomba Mwenyezi Mungu urudishe nia nzuri na dhamira nzuri za wale wanaowazuia. Mwenyezi Mungu tunakuomba uwape uelewa ya kwamba wanakwenda kusoma na wala hawaendi kufanya jambo lolote baya. Mwenyezi Mungu tunakuomba utumishi wa Alimamu Sadiq uhafidhi kwa macho yako mawili. Mwenyezi Mungu yoyote anayewakusudia watumishi wa Imam Sadiq na Alimamu Sadiq kwa shari, Mwenyezi Mungu shari hiyo isiwafikie. Na Mwenyezi Mungu anayekusudia kwa ubaya watumishi na utumishi wa Imam Sadiq, ubaya huu mrudie yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile taasisi yetu ya TIC ya Rabbi ina changamoto nyingi, bado haijakaa vizuri, bado haijakuwa kisawasawa. Tunakuomba ya Allah, ya Allah, ya Allah, taasisi hii Mwenyezi Mungu iangalie kwa macho yako mawili. Mwenyezi Mungu ihafidhi kwa hifadha yako, uilinde kwa ulinzi wako, uihafidhi kwa hifadha yako. Na yoyote ya Rabbi anayekusudia TIC kwa shari na ubaya, Mwenyezi Mungu msambaratishe. Yoyote anayekusudia kwa shari na kuisambaratisha, ya Rabbi umsambaratishe yeye kabla ya kuifikia TIC. Mwenyezi Mungu vile vile ya Rabbi, tumekuwa hapa Tanzania tukikaa vizuri, tukikaa kwa usalama, tukikaa kwa kheri. Sote tunapendana ya Rabbi, tunaelewana, hatubaguani masuni na mashia, hatubaguani Waislamu na Wakristo, sote tunakaa vizuri kama Watanzania. Tumekuwa ya Rabbi ni nchi inayoambiwa, inayopigiwa mfano kwa salama na amani na kukaa vizuri. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kila anayekusudia Tanzania kwa shari, Mwenyezi Mungu msambaratishe. Mwenyezi Mungu kila ambaye anaitakia ubaya Tanzania, kuvunja amani tuliyokuwa nayo, basi Mwenyezi Mungu msambaratishe na wala asifanikiwe mtu huyo. Mwenyezi Mungu yoyote anayeienzi amani ya Tanzania, Mwenyezi Mungu mpe nguvu katika nguvu zako. Mwenyezi Mungu kila anayelingania watu wakae vizuri Tanzania, wakae vizuri, ibakie ni kisiwa cha amani, Mwenyezi Mungu mpe taufiki katika taufiki yako. Na yoyote huko nje ya mipaka yetu anayetakia Tanzania shari na ubaya, Mwenyezi Mungu msambaratishe kabla shari yake haijafika Tanzania. Mwenyezi Mungu vile vile viongozi wetu ya Rabbi wanaotuongoza wape hekima katika hekima zako, wape busara katika busara zako, waweze kutuongoza Tanzania ifikie mahala watu wake wanaishi maisha mazuri, wanaishi kwa upendo na kwa usalama mzuri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Maulana innaka anta tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina wa ala kafatil muslimin, farij alaina wa ala kafatil muslimin, farij alaina wa ala kafatil muslimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun